Hapo sasa nimekuelewa. Umenifurahisha vilivyo. Tumfanye kichaa awe mwehu.
Madam, sijawahi kufeli mwana wa Kalulete Mwamba.
Unaweza kuuepuka huu uchawi kwa sharti hili moja,
Sharti gani mzee?
kwa kutokuongea na mtu yoyote siku ya leo.
Simu kubwa 500 500 nauza. Simu kubwa smartphone 500 500 nauza, bei ya kitonga hiyo kabisa inapita stuka.
We kaka, smartphone 500?
Ndio.
Hebu leta tuone, maana mimi simu yangu imepa. We kaka ulokonda kama ujala siku 10 umeniweza. Kimenilamba. Naenda, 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 Mungu unitangulie.
Dada, dada saidia. Mama.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Kasongo, Kasongo.
Nini? Wewe mbona unanifatafata kama vile mtoto anaonyonya? Mimi mama yako mpaka unanifatafata? Sinakuuliza wewe unanyonya? Nilivyokuwa nimekaa kule darasani kwetu, ukawa unaendelea kunifuata mpaka nikaamua niame. Nimekuja huku darasa la watoto, nimekuja nimejipumzisha. Unakuja tena na huku, unataka nini? Na kama unataka kuniuliza wewe mambo yako ya kijinga, mara mimi nilikuja kwenu sijui hiki, sitaki uniulize. Nilishakwambia sio mimi, sijaja kwenu.
Kasongo, samahani, najua nakukera, ila hujui tu unachopitia kwa sasa. Kasongo rafiki yangu, natamani nijue ukweli, sio ni kuhukumu, bali ni kushukuru kwa kile ulichofanya jana usiku. Najua njia uliyotumia sio halali, lakini mimi nitakushukuru kwa sababu muda mwingine Mungu huwatumia watu waonekana waovu ili kuwaokoa watu wake. Kasongo, hujui tu mimi ninayopitia kwa sasa. Tumaini langu lipo kwako wewe na mama mkubwa wangu aliyetoka kijijini. Nyie tu ndio ninawategemea.
Ute mama ute, ute mama ute. Hi? She yule anakuja, ngoja nijifiche asinione.
Hujaniona?
Ah, sijakuona. Sijakuona kivipi? Uko sawa kweli dada?
Mi niko sawa. Shikamoo.
Ah, we dada, we si mkubwa kwangu wewe. Tena mimi salamu ulioitoa nastahili kukusalimia wewe. Tena cha ajabu mpaka goti unapiga. Eh? Na ndio maana nimekuuliza swali. Uko sawa? Yaani ni mzima?
Mi mzima. Au nioni kama nina miguu na kiwiliwili na kichwa? Au unaniona nipo nusu hapa? Mi mzima wewe. Unanionaje dogo?
Ah, dada kweli?
Ah, shemfupi.
Ehe.
Samahani. Nilikuwa naomba kioo chako mara moja nijiangalie.
Ah, kioo? Mbona mimi sijatembea na kioo? Na sina utaratibu kabisa wa kutembea na vioo mimi hapa. Wewe umekiona wapi hicho kioo unachokitaji wewe?
Acha roho mbaya shemfupi. Si hapo pala lako ona lionaje? Wakati pala linang'aa kama nini, ukiinama tu hivi najiona. Acha roho mbaya bwana, inama nijiangalie.
We dada we. Na ndio maana nimekwambia wewe hauko sawa. Unahitajika msaada mkubwa sana, ndio maana nikakwambia.
Azana hiyo. Azana inalia. Ngoja niende zangu nyumbani nikafuturu.
Ukafuturu? Na saa 6 hii mchana. Wewe utakuwa upo sawa. Hebu subiri kwanza. Mwenyekiti!
Da, inavyoonekana huyu dogo anapitia wakati mgumu sana na ni mpweke sana. Anataka nimwambie ukweli kwa sababu anajua mimi ni rafiki yake wa karibu sana hapa shuleni. Sijui nimwambie ukweli kuhusu mimi na kwa nini nilimsaidia. Hapana. Akijua siri yangu atanikimbia na anaweza kuambia watu wengine habari hizi na zikasambaa mpaka zikamfikia bibi. Potelea mbali, mimi namwambia ukweli, liwalo na liwe. Kasi, una uhakika nikwambia siri yangu utaitunza? Mimi
Masikio popo.
Ni nani huyo alioniita masikio ya popo?
Rubikondo huyo.
Rubikondo wa darasa la 5, si ndio? Ah, analeta dharau kisa tu amenizidi darasa. Ngoja nikamuoneshe.
Alomba ardhi na mbingu yaloyumba shida.
Nyamaza Kase, nyamaza, usilie. Pole pole sana, jikaze, mkuu atapona eh?
Wewe au siku unavyoambia unyamaze hapo, amechezeka tu, unalia hivyo. Jange kufa si ungegaragara hadi kivule.
Wewe.
Unamwambia mwenzio hayo? Mwenzio yuko kwenye wakati mgumu, mamake mkuu anaumwa. Wewe unamwambia hivyo, kwa nini usimfariji? Mpe maneno mazuri ya kumfariji, usimwambie hivyo. Tabia gani mbaya hiyo? Usirudie tena. Karibu.
Jamani, kwani hapa kuna nini? Na mbona mimi sielewi? Eti Bibi Nubi, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Mbona mnakaa kimya? Nijibu basi na mimi nielewe. Maana mwenzako unazidi kuchanganyikiwa, hata sielewi yani.
Ngoja twende pembeni tukaongee kidogo.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwatunza ndugu zangu. Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie.
Bibi Nubi, naomba uniambie ukweli, kwani kuna shida gani?
Ni shemeji yake na baba Kafe.
Unamaanisha Dadori?
Ndio.
Yaani kapatwa na nini? Nini kimemkuta Bibi Nubi? Naomba uniambie kila kitu, usinifiche, usinifiche mimi.
Amekuwa kichaa, amepatwa na uchizi.
Unajua mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka kupita maelezo. Hii ni siku ya pili sasa. Tunazunguka pasipo mafanikio yoyote. Kila sehemu ambayo tunaenda tukiulizia sumu tunaambiwa haipatikani. Kila duka ambalo tunaenda tunaambiwa haipatikani. Hii inaonekana kabisa dhahiri kwamba hiyo sumu haipatikani madukani. Sasa unafikiria tunafanyaje?
Ndio, kuna kitu nimegundua. Maana kila duka tulipokuwa tunaingia walikuwa wanakutizama sana. Tena wakikuangalia wanaangaliana na wenyewe kwa wenyewe. Ndio wanakujibu sumu hamna. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa nawaangalia mimi kwenye macho yao, ile sumu ndani mle ipo. Yaani maduka yote tulioingia sumu ipo. Lakini hawawezi kuuzia mtu wa kawaida kama wao ambaye hawakujui. Na ndio maana walikuwa wanakujibu hakuna sumu, hakuna sumu, kila duka tunaloingia hakuna sumu, hatuuzi, haipatikani popote. Kwa sababu ile sumu ni hatari sana. Na serikali washaikataza. Na ndio maana walikuwa wanakuambia hii sumu haiuzwi. Ila ukweli ni kwamba ile sumu ipo na wanauziana wenyewe kwa wenyewe, wahalifu kwa wahalifu. Wewe hawakujui.
Alafu ni kweli. Unajua kwa sababu gani? Kila duka ambalo tulikuwa tukiingia nikiulizia hiyo sumu ni lazima apige simu, alafu ndo anakuja kunipa mimi majibu. Alafu jibu lake sasa, hatuuzi hapa hiyo sumu. Utafikiri kama walikuwa wanatupa bure. Kama yule muhindi ndo amenitukana kabisa. Sasa hapa ndo nimekuja kuamini wewe maneno yako. Ni kweli ile sumu wanauziana wenyewe kwa wenyewe.
Mwanangu, hakuna haja ya kuangua kilio. Wewe ndio mtu mzima humu ndani, unatakiwa kumfariji yule mtoto. Lakini pia hakuna haja ya kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu waliomuona wanadai kwamba uchizi wake sio sana, Ila walichokisema ni kwamba anachekacheka na kuchekesha.
Sasa atakuwa wapi Binubi? Dadori atakuwa yupo wapi? Nataka nimuone hata kidogo tu, nimuone jamani alivyo mimi mwenzenu mimi.
Kwa kweli sifahamu, ila hii taarifa tumepewa na mwenyekiti. Nadhani atakuwa kule kule kwenye ofisi za serikali za mitaa, ila baadaye wanaweza wakamleta.
Oh, jamani Dadori, Dadori wewe jamani, kwa nini limekukuta hili? Kumbe na ndio maana kipindi nipo njiani mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Nilikuwa nahisi kuna shida, kumbe ni kweli Dadori amepatwa na tatizo.
Pole pole, usilie mwanangu, pole
Yaani mwenyewe nimejua nimempata mtu mzima mwenzangu kukaa na kupiga naye story. Mwenyewe alikuwa mcheshi kama nini.
pole, atapona, atapona.
Tunakaa tunaongea tunacheka. Oh, jamani ya Mungu wangu mponye dada yangu mwenzenu mwenyewe nampenda kutoka moyoni. Nilimpokea vizuri mdada wa watu yule.
Pole.
Ana baya yule jamani, kwa nini tena?
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Nisikilize, usikate tamaa. Hili jambo tutalimaliza tu, na usio na haraka sana. Siku zote haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo natakiwa uwe mpole, tuende hatua kwa hatua. Hiyo sumu inapatikana na ni sehemu moja tu tunaweza kuipata, ni chumbani kwa yule mwanamume aliyokuwa mume wangu.
Ah, Mungu Baba. Hai, jamani, utajiri huu hapa. Na uona huu hapa kabisa unakuja huu. Asante Mungu. Sasa nisikilize marehemu, naomba unisikilize vizuri. Hapa kitu kimoja ambacho kipo, wewe si hauonekani, wewe hauonekani, hakuna mtu wote ambaye anaweza kukuona. Kwa hiyo wewe toka hapa, nenda kwa huyo mwanaume. Ushanielewa? Eh? Nichukulie kikopo hiki kimoja kinanitosha kuimaliza shughuli. Baba. I love you God.
Wewe sasa unachoshangilia ni kitu gani? Naomba unisikilize. Sawa, mimi sionekani, lakini siwezi kuingia ndani kwa yule mwanaume nikakuchukulia ile sumu, kwa sababu mimi siwezi kunyanyua wala kubeba kitu chochote, na ndio maana niliamua kukuonyesha ile sumu na sura ya yule mwanamume kwa kupitia ndoto. Sasa mimi ningekuwa na uwezo wa kushika ile sumu na kuibeba, sasa wewe wa nini sasa? Si ningekuwa nishaimaliza ile kazi mapema sana, tena muda mrefu, hata nisingekutafuta wewe. Hivyo basi, maandalizi yote ya kumuua huyo mwanamume utafanya wewe kwa mikono yako mwenyewe. Mimi kuna plani nataka nikupe kuingia mle ndani.
Plani gani?
Halo? Mtaalamu. Mimi ni Kidude. Hii ni namba yangu mpya. Nilikupigia mdolo ulikuwa hujapokea. Sasa nilikuwa nasema hivi. Yaani hapa nina furaha. Yaani nina furaha kupita maelezo. Lile jambo langu limeenda kama nilivyotaka, ndugu mtaalamu.
Yaani nimerudi hapa nyumbani nimekuta taarifa vile vile kwamba Dori amekuwa kichaa. Na hivi tunavyoongea yupo kwa mwenyekiti amefungwa kamba. Yaani mtaalamu, nimekupenda, nimekupenda bure kabisa. Sasa nikwambie kitu. Hapa nataka nikutumie laki kama shukrani. Hiyo ipo nje kabisa na ile fungu letu ambayo tulipanga mimi na wewe. Hey, hiyo kama ni pongezi tu ile kazi yangu nzuri ambayo umenifanyia. Unajua sikutegemea kabisa. Yaani pale mimi niko naona kama vile utani tu unaongea ongea tu hivyo. Hey, kumbe uko vizuri jamani we baba. Unafanya kazi kama umeme tena wa viwandani. Mtaalamu, kuhusu furaha hapa yani ndio imejaa. Unaona mimi nina furaha kiasi gani? Hapa nina furaha kupita maelezo. Sasa sikiza nikwambie. Hiyo tuachane nayo tu, tuhamie ingo ya pili. Ehe. Hapa sasa kuna kazi nataka nikupe, yani hiyo ndio kazi yangu ya mwisho kwako. Kazi yenyewe ni kumuua huyo mtoto wa mume wangu Kathe. Unajua mtaalamu, nikwambie kitu? Yaani nilijaribu kumuua katika hizi njia za kawaida, lakini nimeshindwa kabisa. Nimediriki hata kumtumia majambazi, lakini wameshindwa. Sasa basi, nimeona wewe ndio kufanya hii kazi. Nilikuwa naomba chonde chonde unisaidie tena na hili. Yaani ukinisaidia na hili, nitakupa zawadi nono sana. Zawadi ambayo hakuna mteja wako yoyote yule aliyewahi kukupa. Yaani hiyo zawadi itakuwa cha mdomo wazi. Ndio, yaani hilo aminia kabisa kutoka kwangu. Sasa basi, nilikuwa nasema hivi, hapo sijui tunafanyaje mpaka tufanye hicho kitu. We, kumbe inawezekana eh? Leo hii? Usinitanie bwana. Unajua unazidi kunipa, yani jamani, we baba we, kwa nini sikujua mapema? Kwa hiyo inawezekana kumuua leo hii. We. Jamani we baba, nikupe nini mimi mwenzenu? Kwa hiyo kesho hapa nyumbani patakuwa na maturubai ya msiba. Kwa kinatakiwa nini na nini hapo? Jina lake na la mama yake. Hiyo kazi imeisha. Kwangu kazi ndogo sana. Sasa sikia nikwambie, nakutumia kwenye message. Haya sawa, nakutumia sasa hivi. Haya.
We mbwa kasoro mkia, hivi unajikuta nani katika familia? Na unasubutu vipi kumfanya mwanamke mwenzako kuwa kichaa? Na sasa unaenda mbali zaidi, unataka kumuua rafiki yangu Kase. Hivi unajielewa?
Nisikilize we mtoto. Kwa sasa hivi sikuogopi kwa chochote kile. Yaani sikuogopi. Labda nikwambie kitu. Siku ile ulinibananisha kwenye 18 zako. Ukaona umenipatia. Ulinizaba makofi na kunitandika vibao. Nilikaa kimya. Nikawa mpole. Sikuongea chochote kile. Kwa sababu nilikuwa sina connection. Lakini kwa sasa ikanyage uyatimbe uone, nina mganga wangu huyo. Simu yangu moja tu anakugeuza paka. Na kutahadharisha tu, kaa mbali na huu moto. Huu moto hauzimwi, upo kishongondoi tu, kwa sababu nimeshakukataza sana usije hapa nyumbani, lakini unazidi kutia masikio yako na hizo ngwara zako. Sitaki nikuone hapa mimi. Sasa basi, nakupa onyo la mwisho. Naomba utoe hizo ngwara zako uondoke kabla maafa hayajakufika. Ukijifanya wewe mbishi na ukiendelea kunichokonoa chokonoa, kitakukuta kama kilichomkuta Dori.
au na zaidi. Naomba uiogope hii familia kama ukoma, la sivyo.
Nisikilize wewe mwenye umbo bapa kama hilo pipa la pembeni yako. Uniwezi kwa lolote, iwe kiserikali ama kwa uchawi. Na kama unabisha, nipe mkono tushindane. Leta mkono tushindane.
Sasa nisikilize, naenda kukujumuisha kwenye oda yangu ya kumuua Kathy, kwa sababu nimekwambia uondoke kwa amani, umeshindwa kunisikiliza, si ndio? Eh? Unajifanya wewe ni sungura mjanja eti. Sasa kesho hapa mtaani kutakuwa na misiba hiyo miwili, yaani wa kwako na wa rafiki yako Kathy. Mbona kama unatetemeka vile? Unaogopa eh? So unajifanya mjanja wewe. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Pumzikeni kwa amani watoto wangu wazuri.
Mbona kimya? Nitakutoa kwenye hilo pipa, ila kwa sharti hili moja: Doli apone na unikutanishe na huyo mganga wako. Kama huwezi, utabaki kwenye hilo pipa milele.
Wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea